Kumngoja Mungu. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 4 kuanzia 1 hadi 7. Wafalme wa Pili chapter 4 verse 1 to 7. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Kwa hivyo hii ni hadithi ya huyu mama. Ni neno ambalo tumesoma. Inazungumzia ya kwamba Elisha ambaye ni mtumishi wa Mungu, na ya kwamba mama ambaye alikuwa mjane, ambaye mume wake alikuwa amefariki. Na wakati ambapo mume wake alifariki, alimwacha akiwa ako na deni. Kwa hivyo ikafika mahali ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa anadai mume wake alikuwa ya kwamba anataka kuchukua watoto wa huyu mama wawili ili ya kwamba awapeleke katika hali ya utumwa. Kwa hivyo kila ambacho tunazungumzia ni ya kwamba kumngoja Mungu katika kila jambo. Lakini kuna watu wengi ya kwamba wamekuwa wakisema ninamngoja Mungu. Lakini ukiangalia huyu mama ya kwamba kuna kitu ambacho alikuwa nacho, alikuwa tayari kwa ajili ya matendo ya Mungu. Ya kwamba licha ya kujua ya kwamba Mungu anaweza kutenda, ya kwamba akaweza kukuwa na kiwango kidogo cha mafuta. Na ndiposa mtumishi wa Mungu akamuuliza, ni nini ambacho uko nacho? Kwa hivyo wewe ambaye kila wakati unaimba wimbo wa kumngoja Mungu, inafika wakati ya kwamba hautaki hata kujihusisha na kazi. Wengine ya kwamba tunajifanya tunajua kuomba, kufast, kufanya nini, lakini hatutaki kujihusisha katika hali ya kutafuta mapato. Kila wakati tunasema tunamngoja Mungu. Hautaki kwenda kazi, hautaki ya kwamba kutafuta kile kitu ambacho kitakuletea riziki. Ile hali unasema ya kwamba unamngoja Mungu, ni Mungu gani ambao unangoja? Ya kwamba tuseme kwa mfano, mtu anataka kusafiri, labda unataka kutoka mashinani, unataka kwenda mjini Nairobi. Kuna ile mipangilio ambayo utapanga ili ya kwamba ufikie wakati ambapo unaenda kwa stage. Ukishafika kwa stage unangoja gari. Kwa hivyo gari linakupata ukiwa umepata fare, ukiwa umevaa vizuri na ukiwa ya kwamba uko ready kusafiri. Lakini watu wengi ya kwamba wanasema wanamngojea Mungu.
Mtu hataki kwenda kazi, lakini anasema ya kwamba mimi ninamngojea Mungu, ninajua siku moja nitakuwa tajiri, ninajua siku moja Mungu ataniinua, ninajua siku moja sijui nitakuwa na kanisa kubwa, ili hali ya kwamba hautaki kugharamika katika ile hali ya kumngoja Mungu. Kwa hivyo ni vyema ya kwamba wapendwa, vile ambavyo huyu mama alikuwa tayari, maana alikuwa tayari kwa kupokea miujiza. Watu wengi wanahitaji miujiza, lakini ile gharama ambayo inaambatana na huu muujiza hawataki kulipa. Kwa hivyo wakati ambapo unasema unamngoja Mungu, wewe msichana ambaye ya kwamba umefika umri wa kuoleka, bado unasema unamngoja Mungu, then ni kitu gani ambacho umefanya? Maana ukiwa katika umri wa kuoleka ni lazima kuna vile ambavyo utavaa, kuna vile ambavyo utabehave, na kuna maeneo ambayo inafaa utembee. Maana mwanaume hata kupata kwa nyumba, ni lazima utembee, ni lazima uingie kwa nyumba, uvae vizuri, ujipake mafuta, manukato, ili ya kwamba ukitembea kule nje, yule mwanaume ambaye Mungu amempangia kwako aweze kufanya nini? Kukuapproach. Lakini wengi wanasema ninamngojea Mungu, ili hali kutoka asubuhi hadi jioni amejifungia kwa estate akiwatch TV. So mwanamume mgani ambaye atakupata ukiwa kwa nyumba? Ni mwanaume mgani? Kwa hivyo ni lazima kama wewe msichana unasema unamngojea Mungu, then cheza part yako. Vaa vizuri, tafuta kama mafuta hata kama ni ng'ombe, jipake. Tokelezea kama wasichana wengine. Then kule nje Mungu ataleta yule mtu ambaye amekupangia kukuoa. Wale ambao mnasema mnangoja Mungu katika hali ya kazi, kazi haitakupata ukiwa ya kwamba kwa nyumba. Kwa hivyo ni lazima ya kwamba ujiandae, uondoke kule nje, uanze kuulizia, ili ya kwamba Mungu wakati ambapo unamngoja akupate ya kwamba ukiwa umecheza part yako. Wale ambao ya kwamba mnasema ya kwamba ningependa kukuwa mtumishi wa mkubwa, kwa hivyo ninanyenyekea chini ya pastor wangu ili ya kwamba ningoje Mungu. Then ni nini ambacho unafanya kinaonyesha ya kwamba kweli uko na huo mwito? Have you ever preached? Umewahi chukua nafasi hata kuhubiria mtu kule nje, ili ya kwamba tuone ya kwamba huyu kijana ama huyu msichana enyewe anamngoja Mungu? Kwa hivyo ni vyema ya kwamba tunaposema tunamngoja Mungu, tunaposema ya kwamba ninangoja Mungu katika maisha yangu, wewe fanya part yako, cheza part yako. Kwa wale vijana ambao mnahitaji wachumba, ni vyema uweze kucheza part yako. Hautapata mchumba ukiwa umekaa kwa nyumba. Ni nini hicho ambacho umefanya? Huyu mama tunaona alikuwa na mafuta, alikuwa na mafuta kiasi. Kwa hivyo ni nini hicho ambacho uko nacho ambacho Mungu akikuja, Mungu akishuka, ya kwamba katika maisha yako ataweza kutumia kile kitu ili ya kwamba aweze kukuinua. Wewe ni mtoto mdogo, labda uko shuleni, wewe ni mwanafunzi. Kwa hivyo ili ya kwamba ukaweze kusema ninamngoja Mungu, ni lazima uweze kufanya bidii katika yale masomo ambayo unasoma, ili ya kwamba ukishamaliza uende college, ukishamaliza uko na certificate zako, uko na diploma, uko na degree, then kupitia ile degree utaweza kungoja Mungu na utamuona. Kuna mtu atatokea mahali aseme kuna mtu anatafutwa mahali wa kazi, then ukiangalia zile makaratasi zako zina fit mahali pale. Lakini hii mambo ya watu kusema ninamngojea Mungu na hakuna kitu ambacho umefanya. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Unapata mtu hajasoma, ni kweli, hana bidii ya kazi, hata hana karatasi yoyote. So unashindwa huyu mtu nitamsaidiaje? Inafaa ya kwamba hata kama haujasoma, kuwa na bidii ya kufanya kazi, kuwa na akili ya kufanya biashara, kuwa na common sense. Hiyo ndio Mungu anauliza ni nini ambacho uko nacho ambacho atatumia kufanya nini? Kukuinua. Elisha akauliza huyu mama, anamuuliza ya kwamba Elisha akasema ya kwamba akasema mtumishi wako mume wangu amekufa, Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Kwa hivyo pia yule mwanaume ambaye alikufa, kuna pati ambayo alikuwa amecheza, na ndiposa huyu mama akakuja nayo ili ya kwamba kutetea. So ni vizuri ya kwamba kuna huyu mama pia ambaye aliponywa na Elijah. Elijah, kuna mama ambaye aliletwa kwake ambaye alikuwa amekufa, lakini watu walileta yale matendo mazuri ambayo huyu mama alifanya. Alikuwa anashonea wamama wajane manguo, watoto mayatima. So kupitia yale matendo mazuri ambayo huyu mama alifanya, ndio alifanya nini? Akaweza kufufuliwa. Angalia mtu kama Ibrahimu. Ibrahimu alicheza pati yake, aliweza kutii sauti ya Mungu. Ibrahimu aliweza ya kwamba wakati ambapo Mungu alimwambia aweze kumtolea mtoto wake kama sacrifice, aliweza kufanya nini? Kujitolea. Na ndiposa Mungu mwenyewe akafanya nini? Akaleta kondoo. Kwa hivyo ni vyema wakati ambapo unasema unamngoja Mungu, cheza part yako. Na hata neno linasema ya kwamba yeyote ambaye anasema hana atanyang'anywa kile kidogo ambacho ako nacho, kipewe yule ako nayo. Kwa hivyo kila mtu katika ile sehemu ambayo unahitaji kukua, kuna part ambayo inafaa ucheze. Jinsi ambavyo unaniona, nimevaa uniform yangu ya kazi, vitu zangu za ofisi, ukiangalia helmet, niko na reflector, niko na coat. So through hii kazi yangu ya kwamba ninaweza sema ninamngoja Mungu, maana Mungu ya kwamba tunapomngoja Mungu, Mungu hautamuona tu ati ashuke tu akuje in your life. Hapana, Mungu anatumia watu. Kwa hivyo katika ile hali ambayo uko nayo, katika hii kazi ambayo ninafanya ya nduthi, utapata ya kwamba kuna mtu atatumwa, atakoseshwa amani na Mungu mahali, aambiwe hii ni mfano, si ati nasema ni ukweli. Hii ni mfano, aambiwe chukua gari lako ama chukua gari lako enda kwa mtu fulani, ninaona anataka gari. Upate ya kwamba huyu mtu amekuja na ananiambia hii gari nauza pesa fulani. Then tuongee naye nimwambie, hii gari yako kama unauza shilingi 500,000, mimi kwa sasa niko labda na 200,000. Kwa hivyo tunaweza fanya aje ili uniuzie hili gari, nilichukue katika hali ya kulipa polepole. Kwa hivyo utapata ya kwamba tunakaa chini tunaelewana. Ananiambia, fanya hivi, nipe hizo 200,000 uchukue gari uanze kubeba nalo Uber, then ukipata pesa unafanya unanitumia pesa fulani kwa siku. So kama angekuja na hiyo idea na sina hata hela, hata bob, sio baraka imeenda. Kwa hivyo ni vyema ya kwamba tuweze kujua ya kwamba wakati tunasema tunamngoja Mungu, ni nini hicho ambacho umefanya kinaonyesha kweli dada fulani anamngoja Mungu. Nakumbuka wakati ambapo nilikuwa na ile pikipiki ambayo nilikuwa nimehaya, ya kwamba nilikuwa kwanza, wakati ambapo nilikuwa nikiuza kahawa, kitu ya kwanza nilienda driving school, nikaekewa stamp ya pikipiki, so that maana nilikuwa na ile msukumo, nilikuwa natamani sana niweze kuendesha ile pikipiki. Kwa hivyo nilikuwa nikijiambia ya kwamba nikiwa na license kuna siku nitamuona Mungu, na Mungu nitamuona kupitia kwa mtu. Na ndiposa kijana one of the boda bodas akakuja akaniambia kuna pikipiki iko mahali wanahitaji driver. So hapo nimemuona Mungu, maana Mungu ametumia yule mtu, amekuja kuniambia kuna pikipiki iko mahali inataka driver. Akaniuliza uko na license? Then nikamwambia niko nayo. So kama singekuwa na license, singemuona Mungu. I want you to understand what I'm trying to tell you. Haya, before hapo, wakati ambapo nilimaliza form 4, nikaja mjini.
Kukawa na shule ambayo ilikuwa inahitaji mwalimu. So wakaja wakaniuliza ya kwamba kuna mwalimu anatakikana. Je, uko na certificate zako za form 4 uende ushikilie mahali pale as a trained teacher? Nikasema ndio. So kupitia zile certificate ziliniwezesha kumuona Mungu. Haya, sasa hivi vile mnaona nimevaa, nafanya bodaboda. Mungu amenibariki, niko na pikipiki, nimelipa, nimemaliza. So nikiwa na ile pikipiki kama jembe langu, ya kwamba kumuona Mungu ni rahisi, maana nikiondoka nikienda kwa barabara, nikisimama kwa stage, mteja akija, nitafanya nini? Nitamuona Mungu. Kwa hivyo ni vyema mtazamaji wangu ujue ya kwamba hata kama tunangoja kumuona Mungu, ni nini hicho ambacho umefanya? Mungu hatakuja kwa mtu ambaye ako lazy. Mungu hatakuja kwa mtu ambaye umekaa tu. Mfano mwingine, siku hizi huwa naona unapata mama wakati ambapo ako na ujauzito, ikielekea miezi 7, 8, 9, unaona ya kwamba huyu mama kuanzia hizi miezi, kuanzia 7, anaanzanga kwenda soko, ananunua tunguo, ana mix ya wanaume, ya wanawake hivyo. Because anajua anangoja nini? Anangoja mtoto. Kwa hivyo anajiandaa ya kwamba mtoto asikuje ndio sasa aanze kusema oh nini. Hapana. Maana kama singekuwa nimeenda driving, yule mtu angekuja aniambie kuna pikipiki mahali napewa na wanataka mtu ako na license, ningeanza kukimbia huo nitafute license. Lakini kwa sababu alinipata nayo, ikawa rahisi, nikaenda. Kwa hivyo mtazamaji wangu, jua wakati ambapo unasema unangoja Mungu, ni vyema ucheze part yako. Ni vyema ukuwe na kitu ambacho ya kwamba utasema ninangoja Mungu anibariki kupitia hiki kitu. Kwa wale ambao wanafanya biashara, atamuona Mungu wakati ambapo wateja wanamimina kwa biashara yake, wananunua vitu vyake. Wale ambao ya kwamba wamesoma, wako na diploma, degree, certificate, watamuona Mungu wakati ambapo wanaitiwa kazi kwa ofisi. Anapotoka na makaratasi zake, anaenda pale kwa ofisi, anaajiriwa kazi ya manager, kazi ya secretary. Lakini kama hauna kitu, mkono mtupu haulambwi. So tunaposema tunamngoja Mungu, maanisha kile kitu ambacho unafanya. Watu wengi wamekuwa lazy. Wengine wameambiwa kwa makanisa ati wewe tulia, mngoje Mungu. Kwa hivyo anashinda akilaumu watu, oh fulani anisaidii, ndugu yangu anisaidii. Kwa nini? Kwa sababu hataki kujihusisha na kitu ambacho Mungu anaweza kutumia kufanya nini? Kumbariki. Kwa hivyo unaposema unamngoja Mungu, ya kwamba ni vipi ambavyo unamngoja Mungu? Usikae tu ati unangoja Mungu. Enda kazi, tafuta kazi. Kama ni kijana, tafuta familia. Ukishaoa, utamuona Mungu aje akikupa watoto. Ukishapata watoto, uko na kazi, utamuona Mungu aje. Mungu akisaidia uweze kulipia watoto wako school fees nini. So unamuona Mungu. Kwa hivyo ni vyema watu wengi mnaposema mnataka kumuona Mungu, tumaanishe kile kitu ambacho tunasema.